Katika kuadhimisha wiki ya msaada wa kisheria nchini, mjumbe wa baraza la shirika lisilo la kiserikali NACONGO Joram Ismail Hongoli ambaye ni mwakilishi wa mkoa wa Njombe wameandaa elimu ya kuwasaidia wananchi katika utatuzi wa migogoro mbalimbali. Wakizungumza na Njombe TV leo, mwakilishi wa NACONGO mkoa wa Njombe amewaomba wananchi ambao wana changamoto wafike katika ofisi za msaada wa kisheria ili watatuliwe migogoro yao, kwa sababu ofisi za msaada wa kisheria zipo kutoa msaada pasipo malipo.
Wiki hili tumeanza siku ya leo ni wiki la msaada wa kisheria ambapo maadhimisho haya kitaifa yanafanyika mkoani Mbeya na mgeni rasmi aliyetarajiwa ni Mheshimiwa Rais katika uzinduzi huo, na tunategemea tarehe 12 tutakuwa tunafunga maadhimisho hayo. Katika mkoa wetu wa Njombe tayari kuna paralegals, wasaidizi wa kisheria ambao kuna asasi kadhaa sita, kila halmashauri ipo, kuna asasi zipo ambazo zinasaidia kutoa elimu juu ya msaada wa kisheria na kutatua changamoto mbalimbali. Kwa mfano mkoa wa Njombe, katika halmashauri ya mji Njombe tuna asasi inaitwa Njombe Paralegal Center, kifupi Njopase. Yenyewe inatoa msaada wa kisheria katika halmashauri hii ya mji Njombe, lakini pia hata maeneo mengine ambako wana uhitaji huo wa hiyo taasisi inaenda na kwenda kutoa msaada wa kisheria. Na leo hii kwa uzinduzi walianza kutoa elimu hiyo katika kata ya Ramadhani, wametoa elimu katika vituo viwili. Kesho wataendelea katika kata ya Kifanya na watatoa elimu na maeneo mengine. Lakini pia tuna paralegal nyingine center ambayo ni asasi nyingine inaitwa Nyombo Paralegal Center Nyopase. Hii ipo katika halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kwa hiyo wanatoa elimu ya msaada wa kisheria na kutatua changamoto papo kwa papo. Lakini Ludewa tuna Ludewa Paralegal Organization inaitwa Rupao. Makete tuna Paralegal Organization inaitwa Mapao. Makambako na Makambako TC inaitwa Tumo, na Lwanda Shene Paralegal Organization ambayo ipo Wanging'ombe. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wa maeneo hayo ambayo tumetaja, wa kila halmashauri wanaohitaji msaada wa kisheria, wanaotaka kujifunza, lakini pia kwenda kuwasilisha changamoto zao, kwenda kuwasilisha migogoro yao, waweze kufika katika ofisi hizo za asasi hizo na waweze kuwaelekeza ni lini na wapi watakuwepo, vituo vipi vitakuwa vina wasaidizi wa kisheria ambao watakuwa wanatoa msaada huu wa kisheria. Kauli mbiu ya wiki hili la msaada wa kisheria kitaifa inasema kwamba maboresho endelevu ya haki jinai, kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wakati. Kauli mbiu hii imekuja baada ya kuonekana kwamba haki za wananchi za kuweza kutatua migogoro yao au haki katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kisheria zimekuwa zikicheleweshwa wakati mwingine kutokana na ukosefu wa fedha. Wananchi hawana uwezo wa kuwaweka mawakili wa kuweza kuwasaidia katika kupata haki zao. Serikali ya awamu ya tano wakati ule na sasa awamu ya sita itunga sheria ya wasaidizi wa kisheria ambao hao wanafanya kazi kubwa sana nchini kote za kuhakikisha kwamba wanasaidiwa wale wanyonge ambao hawawezi kutafuta kuweka wakili ili waweze kufikia haki, ili waweze kutatua changamoto na migogoro yao. Waliweka wasaidizi wa kisheria wanaitwa paralegals, ambao hawa wanafanya kazi kubwa wakisaidia, wakitoa ushauri, wakitatua migogoro kwa bei ndogo bila gharama yoyote.
Geoffrey Kaduma, mkurugenzi wa kituo cha msaada wa haki na sheria za binadamu wilayani Njombe, Njopase, amewaomba wananchi katika kuadhimisha wiki ya msaada wa kisheria wafike maeneo ambayo watakutana na wataalamu ambao watawapa elimu ya kujikinga na migogoro mbalimbali.
Mpango wetu sisi tutafanya kata mbili, kata ya Ramadhani na kata ya Kifanya.
Katika mfumo huu wa wiki la msaada wa kisheria tumeona ni vizuri tufanye katika kata hizi mbili, kwani sehemu kubwa tunapozungumza masuala ya kisheria yanawahusu watu wote wa mjini na vijijini. Sasa kama ni wa mjini na vijijini, na ndio maana tumeamua kufanya mikutano ya hadhara katika kata hizo. Maana vile wanavyovisema ndio vitu ambavyo viko vina changamoto kubwa katika jamii nyingi. Na tunachokisema kwa sababu hawa wasaidizi wa kisheria wapo kisheria, na ndio maana baada ya kuwa wasaidizi wa kisheria wapo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga ile sheria namba 1 ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 baada ya kuona wananchi wanakuwa wana matatizo lakini hawapati muongozo ulio sahihi. Kwani usaidizi wa kisheria ukiangalia mwaka 1963 kulikuwa na usaidizi wasaidizi wa kisheria kwa watu wenye makosa makubwa, mfano makosa ya mauaji. Ukienda mahakamani anakwenda kukutana na wakili anayetetea ambaye wa serikali. Baada ya kuliona hili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaja ikagundua kuwa hawa watu ni wachache, ni kutoa elimu mbalimbali kwa njia ya mikutano ya hadhara.
Hata hivyo, wataalamu wa msaada wa kisheria Njopase kutoka halmashauri ya mji wa Njombe, Ignace Mligo, Agustino Mchami walitembelea mtaa wa Ramadhani, walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tafiti zinaonyesha asilimia karibia 85 wanawake hawapendani. Wanawake wamefanya nini? Uongo ukweli? Unanipigia makofi kama mimi nimesema ukweli. Hey, no. Na kama wanawake mngeweza kupendana, na kama wanawake mngeweza kupendana, hakika mimi nawaambieni ukweli, nchi hii sehemu kubwa wangekuwa wameshikilia nani? Wanawake. Tuachane na mfumo wa sasa na tusiguse kabisa, kwa sababu huko ni mambo tu ya katiba. Kwa hiyo na huko sipendi kuzungumzia, lakini nizungumze kile ambacho tunatakiwa kukifahamu kuanzia sasa. Kwa hiyo wanawake mpendane, wanawake mfanye nini? Mpendane. Wanawake mfanye nini? Mpendane. Acheni roho ya hivi. Ukatili ni kitendo au vitendo vya kutumia lugha au nguvu kwa binadamu kwa lengo la kumdhuru kimwili au kiakili kutokana na jinsi yake. Aina za ukatili wa kijinsia. Aina za ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi, ukatili wa siasa, ukatili wa kingono na ukatili unaotokana na mila na desturi potofu. Kwa kufafanua zaidi hizi aina za ukatili. Ukatili wa kimwili, huu ni ukatili unaofanywa kwa lengo la kudhuru mwili wa binadamu. Ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kisaikolojia ni ukatili ambao una lengo la kuathiri mfumo mzima wa hisia ya mtu. Ukatili wa kiuchumi, huu ni ukatili anaofanyiwa mtu kwa lengo la kumnyima mtu uhuru na haki ya kufaidi fursa za kiuchumi. Aina hii ya ukatili wa Aina hii ya ukatili wa kisiasa ni ukatili wa kijinsia, ni ukatili wa kijinsia unaohusisha kitendo cha kumnyima mtu fursa ya kushiriki, kushirikishwa, kujishirikisha katika nafasi za uongozi, uwakilishi katika vyombo vya kutoa maamuzi, mfano nafasi za ubunge, udiwani, uwenyekiti wa kitongoji, kijiji na kadhalika. Jamani ndugu zangu, nilikwisha sema pale, nilikwisha kuhubiri kwamba jinsi ni maumbile ya mtu kuwa mwanamke au kuwa mwanaume, lakini kwenye jinsia tulikuta kuna mgawanyo wa nini? Sawa jamani? Sasa ukiangalia hapa tunaona kwenye kisiasa pale, huu ukatili wa kisiasa kuna vitu vimeshagusiwa pale. Sasa nataka tu nitoe mwanya kidogo kwamba kuna wakati huwa tunakuwa na chaguzi, si ndio jamani?
Kuna chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia kuna uchaguzi mkuu, si ndio? Uchaguzi mkuu ni wa madiwani.
Yaani ukimwekea mtu mipaka, si ndio? Ni ukatili, kwa sababu wewe itatokea tatizo, mtoto anaumwa, si ndio? Hauna hela. Na tunaangalia watu wengi wanaokaa na watoto nyumbani ni mama, sio baba. Baba mimi sinakuwa nipo kutafuta, si ndio? Sasa mtoto anaumwa, mimi hela nitapata kama hela sina sasa. Eti mtoto ataenda atapelekwa hospitalini. Eti akina baba. Akina baba tu. Yaani wewe hela zote ziko na wewe. Na kama akaunti ile tena umeweka kule, hata mama namba asili haijui. Je, ikitokea umekufa wewe? Eti sasa mama haraka haraka atapata wapi hela ya kukodia gari? Yule baba alifariki. Lakini ndugu pande wa kiume alifika pale, walianza kumlaumu nani? Mwanamke yule. Kwa hiyo ndio umesababisha ndugu yetu amefariki. Lakini ile katika kutoa vile vitu, mtoe vitanda vya marehemu, wanaona hela zinaanguka kwenye godoro, zilikuwa kwenye chaga chini, ameziwekea hela, zinadondoka hela. Kuuliza mke, je, hela hizi za mama ulikuwa unazijua? Ah, nilikuwa sizijui.
Nao wananchi baada ya kupewa elimu hiyo kutoka kwa wataalamu hao wakawa na maoni mbalimbali.
Jina ninaitwa Gloria Mkanyu, mkazi wa kata Ramadhani, eneo la Uzunguni. Kibinafsi nasema kwamba hii elimu ambayo imetolewa na hawa watu wa msaada wa kisheria imekuwa ni kama ufunguzi kwetu sisi, hasa zaidi wakina mama. Katika jamii, wakina mama ni kundi kubwa ambalo ni kama tunaishi chini ya viwango au chini ya mambo ambayo ya kimsingi hatuyafahamu, na tulikuwa hatufahamu kwamba ni maeneo gani tunaweza tukasema kwamba hapa tunakosa haki za kisheria. Kumbe kuna haki za kisheria ambazo tunakosa kwenye mambo ya kisiasa, lakini na kwenye mambo ya kijamii pia. Kwa hiyo hawa watu wa msaada wa kisheria wametueleza vitu vingi ambavyo tumejifunza na tumeelewa, kumbe tumefunguka. Na zuri zaidi ambalo limetutia moyo ni pale ambapo wamesema kwamba msaada huu unatolewa pasipo malipo. Tunachotakiwa ni kwenda kwenye ofisi zao na kueleza zile changamoto ambazo tunazipata katika jamii na ni jinsi gani wanaweza kutuelekeza namna ya kutatua changamoto hizo. Kibinafsi au katika jamii yetu tunawashukuru sana hawa watu wa msaada wa kisheria ambao wamekuja kututembelea kata ya Ramadhani.
Okay, nashukuru.
Naitwa Morris Fred, ni mkazi wa hapa Ramadhani. Nikiwa kama kijana nimeona nina uhitaji mkubwa sana wa kufahamu sheria, kwa sababu hatuna namna ambayo tunaweza tukaishi pasipo kufahamu sheria. Kwa hiyo nimefurahia siku ya leo kama paralegal wamekuja, wametuelekeza baadhi ya vitu ambavyo mimi kwangu pia vilikuwa ni vigeni, lakini natumaini ya kwamba wenzangu pia na wenyewe pia wameelewa. Sisi kama wajumbe, japo tunatamani sana kuendelea kuzipata hizi elimu, na tunaamini hawa ndugu zetu paralegal wataendelea kuwaelimisha wengine na wengine pia, na kwa wananchi wenzetu pia tutaendelea kuwashauri wawafuate, kwa sababu kwanza ni bure, hakuna gharama yoyote, na wako tayari kujitolea kufika eneo husika kama jinsi ambavyo wao wamefika hapa kwetu leo. Wanaweza wakafika tena na maeneo mengine, alafu ni vijana wenzetu wametuinspire. Maanake kuna wazee wetu hapa wapo, wao kama vijana wameamua kulifanya hili swala kwa kushirikiana na mbunge mstaafu. Mimi nadhani ni swala zuri sana ambalo hakika kama paralegal wanafanya na wameweza, na natumaini watafanya vizuri, kwa sababu hii Tanzania ni ya kwetu na sisi ndio wabadilishaji wa mambo.
Naitwa Mariamu Ngilangwa, ni mkazi wa kata ya Ramadhani, mtaa wa Ramadhani, na nimeshukuru sana na nimefurahi kuona kana kwamba nimekutana na watu wa msaada wa kisheria ya jamii. Kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza kupitia elimu hii. Kwa kweli siku zote tumekuwa katika mazingira ya kutokuelewa tunapokuwa tunapita katika mazingira ya kunyanyasika, unyanyasaji wa kijinsia, tumekuwa tukikutana nao mara nyingi kwenye familia zetu, kwenye jamii na katika maeneo mbalimbali ya kikazi pia. Lakini leo hii kupitia wiki hii ya msaada wa kisheria ya jamii nimejifunza mambo mengi kwamba kumbe wakati mwingine kuna vitu tunavifumbia macho, tunakaa kimya, tunajiona kana kwamba tayari tumefanyiwa ukatili, tunanyamaza kimya. Kumbe upo msaada wa karibu, msaada huu wa kisheria ya kijamii ambao unaweza ukatusaidia kutupa elimu na kutuondoa katika mazingira yale ya kunyanyasika, tukapata nafasi ya kuendelea Na maisha mengine ambayo yanaweza kuwa ni msaada zaidi katika familia zetu au katika jamii tunazoishi.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.